Tunavyokabidhi dawa, tuna mfumo ambao tumeutengeneza ni wa kielektroniki ambao unaitwa Proof of Delivery System. Tunapomkabidhi dereva au logistician anapoenda kusambaza zile dawa kwa kutumia ule mfumo, ana upload zile invoice zote ambazo anatakiwa kuzisambaza. Ni mfumo ambao ni web based, anaweza kutumia kwa simu. Kwa hiyo akifika kituoni, kwa kituo husika, anakabidhi ule mzigo mbele ya kamati ya afya kwa sababu sisi tunamkabidhi kasha na invoice, lakini yeye akifika anakabidhi item moja moja kwa kutumia sales invoice alionayo na delivery note alionayo. Kwa hiyo baada ya kukabidhi ule mzigo wote, akishakimaliza anamsainisha mpokeaji kwenye kituo husika kwenye ile proof of delivery system ambayo ameupload kwenye simu yake, mteja atasign pale. Kwa hiyo mimi huku niliko naweza nikaangalia kwenye mfumo ni mteja gani katika kituo, ni nani amepokea mzigo na amepokea wakati gani. Hivyo ndo tunavyokabidhi bidhaa zetu za afya. Wanaagiza kielektronic, tuna deliver kielektronic.
Asante. Kwa majina naitwa Juliana Mbogo, ni afisa huduma kwa wateja mwandamizi kanda ya Dodoma. Kama alivyotangulia awali meneja wa kanda kusema, Bohari ya Dawa ina majukumu yake manne na kanda ya Dodoma ambayo ni uzalishaji, ununuzi, utunzaji na usambazaji. Kama tunavyofahamu, kanda yetu ya Dodoma ikiwa na majukumu ya utunzaji na usambazaji. Na katika kanda yetu ya Dodoma ambayo inahudumia mikoa miwili ni mkoa wa Dodoma na Singida na halmashauri moja ya Kiteto katika mkoa wa Manyara. Kanda yetu ya Dodoma ina wafanyakazi takriban 42 na magari ya usambazaji yako 16 na eneo la mraba la kanda ni square mita 5600. Katika kanda yetu ya Dodoma tunafanya usambazaji katika halmashauri ya Dodoma katika mkoa wa Dodoma katika halmashauri 8 za mkoa wa Dodoma na halmashauri 7 za mkoa wa Singida na wilaya moja ya Kiteto ambayo ni halmashauri moja. Karibuni.